Naam, swali lingine linasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali kuhusu hedhi. Tunaambiwa uchafu wa kabla ya damu ya hedhi ni tahara. Je, jimai inajuzu hapo? Jawabu, naam, jimai inajuzu katika uchafu wa namna hiyo, inajuzu katika damu ya istihadha, yote inajuzu. Inatakiwa tu mwanamke ajisafishe wakati ule basi, alafu mtu akifanya tendo la ndoa atafanya akitaka mwenyewe. Lakini watu wafahamu, narudia tena kwamba ilivyoambiwa kwamba ni tahara hii uchafu huu, haijakusudiwa kwamba si najisi ule uchafu wenyewe. Uchafu wenyewe kama nilivyosema ni najisi. Kwa hivyo mtu atajisafisha, na kama inaendelea kutoka atajiziba, afu ndo atasali. Inakusudiwa kwamba uchafu ule si hedhi, yani ndio kusudiwa, inaambiwa kwamba uchafu ni tahara ni kwamba si hedhi. Umefahamiana? Ndio makusudio yake, si kwamba ule uchafu wenyewe ni tohara kwamba ana si najisi. Uchafu ule ni najisi, lakini si hedhi. Kwa hivyo mwili wake unakuwa uko tohara, hakuna mushkila wote kwa uchafu ule. Lakini kama tulivyosema, tunakumbusha tena hapa, hukumu yake ni hukumu ya hali iliyokuwa kabla. Ikiwa mwanamke alikuwa yuko tohara akatoka uchafu ule tu, ule unakuwa basi hajawa katika hedhi. Ikiwa alikuwa katika hedhi, baada ya kumalizika hedhi pap pale pale kutoka uchafu ule, basi hapo inahesabiwa uchafu ule ni hedhi na kusubiri kwake ni siku moja. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.